Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
3, 2, 1. Naam, ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku kuu ya 7/7, Aljumaa, Aljumaa Karim. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Waalaikum salam.
Warahmatullahi taala wabarakatu.
ta'ala wa barakatuh.
Kuna watu wanaweza wakajiuliza meza ya magazeti leo iko wapi? Kwa ufupi tu iko Dubai. Hapa sisi tuko Dubai kama unavyoona.
Eh.
Sikukuu ya 7/7 tumeweza kukutana mapema kabisa katika meza ya magazeti.
Eh.
Hivi naam, Salamanda Tower.
Dubai ya Salamanda.
Hivi sikukuu ya 7/7 Mkenge, wewe unaifahamu vipi?
Mm.
Ni kilele cha sikukuu ya Sabasaba ambapo zamani huko mimi nilikuwa napelekwa sana mama yangu, tunaenda kwenye maonyesho.
Okay. Okay.
Mm.
Mnaenda kuwaona simba, chui, nyani, chatu, sijui manyoka na manini katika upande wa wanyama.
Nyani.
Okay.
Lakini katika vitu vingine ni kibiashara,
Kibiashara vile vile, sawa sawa.
Biashara
unanunua vitu lakini kwa bei
ya chini.
Ya chini.
ya chini kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama mama yangu hajanipeleka Sabasaba, hapo nyumbani ni kilio tu.
Okay.
Lakini leo hii Sabasaba wanaweza
Sawa sawa.
Banda la utalii hilo na maliasili.
Okay, sawa sawa. Huyo ni Abdul Mkeyenge Mkunga, tuko na Msudani wa kudownload Leila Merib,
Na Simba Simba. Yes, Leila Mary. Leila Mary, eh.
Mary
na vile vile bila kumsahau
Kuna siku nitatoa task watu watamke jina langu sahihi afu nitatoa zawadi.
haina shida, bila kumsahau tuko na bibie Kigoli Mlimbwende wa Manara TV, sio wa Salamanda, wa Manara TV.
Mlimbwende wa Manara TV. Wa Manara TV.
Salamanda, kuna vyuma hapa.
Acha bwana.
Unaweza kuviona vyuma mwenyewe, Betha kaingia chini ya uvungu.
Ah, wapi wewe?
Sawa sawa, twende moja kwa moja leo katika magazeti ambayo tulikuwa nao hapa katika meza ya magazeti. Tuna gazeti la Mwananchi na tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, alafu tuna gazeti la Habari Leo, na katika michezo tuna Mwanaspoti pamoja na Champion. Sasa tukiangazia moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi, linasema habari picha, vyeo vya mchongo vya shtua.
Aha.
Kuna watu wana vyeo vya kupachika, vya mchongo mchongo.
Kina huku.
Vyoo vya mchongo.
Eh.
Umenielewa?
Bwana, imeandikwa hivyo hivyo.
Eh.
Ndio imeandikwa hii hapa. Umeelewa? Vyeo vya mchongo, umeelewa?
Biashtua.
Vya shtua. Umeelewa?
Ehe.
Hii inaonekana
Eh.
Nukuu inasemaje
waziri
Rushwa, rushwa, rushwa hizo.
nukuu?
hizi rushwa. Na vile vile tukitoka hapo
Na kwenye rushwa kuna rushwa aina nyingi.
Ehe.
Eh.
Kuna rushwa ya hela, alafu kuna rushwa ya ngono.
Ndio maana ukaambiwa mchongo.
Kuna rushwa ya ngono.
Ndio maana ikasema mchongo.
Sawa sawa. Habari nyingine hapa tunamuona mama yetu Samia Suluhu Hassan jana alikuwa kule Malawi katika kuadhimisha sikukuu ya uhuru miaka 59 Malawi.
Malawi kuu ya uhuru.
Ndio.
Alikuwa na rais wa Malawi. Samia ataka vikwazo kibiashara viondolewe jana katika risala yake ambayo alikuwa anahutubia.
Anahutubia.
Na vile vile kuna habari nyingine inasema kwamba bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo mbioni.
Mhm.
Umeelewa?
Ndio. Na
Waziri Januari Makamba huyu,
waziri wa nishati.
Waziri wa nishati
waziri wa nishati.
Eh.
Leila, hii habari ya inayohusu bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo mbioni.
Yeah. Yes, hayo yalizungumzwa jana na waziri wa nishati Mheshimiwa Januari Makamba katika kikao na waandishi wa habari.
Okay.
Alizungumza mambo mengi ambayo yanatuonyesha kabisa kwamba kwenye upande wa nishati tunaendelea kukua na tunaenda mbele. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza pia ni swala la bomba la mafuta ambalo linatoka hapa Tanzania mpaka Zambia. Na hapa leo tunavyoongea watakaa kikao, nadhani sidhani kama waandishi tutakuwepo, nadhani ni kikao cha ndani ambacho atakaa waziri wa nishati wa Tanzania, waziri wa ulinzi na waziri wa nishati wa
Okay. Okay. Na waziri wa nishati wa Malawi. Wa Malawi.
wa Malawi au wa Zambia?
Malawi, I mean Zambia.
Zambia.
Unanipoteza. Bado uko Malawi wewe?
Okay. Niko Malawi kwa mama. Niko Malawi kwa mama.
Wa Zambia, lakini pia wa ulinzi atakaa pamoja na wa Tanzania.
Waziri wa ulinzi wa Zambia na wa Tanzania.
Vile vile waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania atakaa na waziri wa mambo ya ndani ya
Okay.
Na huyo ndio kwa mwenyeji wa kikao.
Zambia. Kwa hiyo mawaziri 6 watakaa kutoka Tanzania meza moja na Zambia wazungumze jinsi gani ya kuendelea kupanua ili bomba la mafuta ambalo siku zote lipo, lakini sasa hivi limebadilika.
Okay. Meza moja.
Mwanzo lilikuwa linasafirisha mafuta ghafi, Sasa hivi linasafirisha mafuta ambayo tayari yameshasafishwa. Kwa hiyo ile thamani imeshapanda. Kwa hiyo ulinzi lazima uimarishwe, bomba lazima lipanuliwe, vitu viboreshwe. Lazima bomba kwa sababu hata kuna mpaka mpango wa kuanzisha bomba jipya ambalo lenyewe litasafirisha gesi.
Sasa hivi
Kwa unaona jinsi gani kwa upande wa nishati sisi Tanzania tunaendelea kukua na tunajaribu kuendelea kukusanya mapato namna hiyo.
Leila, hapo hapo katika kikao hichi ambacho leo Waziri January Makamba anaenda kukaa na waziri kutoka Zambia, unahisi nani anayefaidika hasa katika huu mpango kazi wa hichi kikao?
Zambia.
Ni Tanzania au ni Zambia? Yaani sisi ndo tunaotoka kwenye matatizo au Zambia ndo watatoka kwenye matatizo ya umeme?
Wote wawili, it's a win-win situation.
Okay.
Yani wote wawili, sisi tutapeleka hiyo mafuta, kuna kitu tutapata, na wao kuna kitu wanakipokea. Kwa hiyo wote
Okay, basi sawa. Tutoke huko, mimi nafikiri
ni faida kwa pande zote mbili.
wanasema
okay, basi kwa taarifa kamili wataweza kupitia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi.
Sasa hivi mdogo wangu anazama
Lakini katika ukurasa huo huo wa pili tunapitia ile habari ya mama inayosema kwamba Samia ataka vikwazo vya kibiashara viondolewe. Jana alikuwepo kule Malawi.
Ndio.
Ushafahamu, na waziri wa Malawi anasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ametumia wastani wa dakika 15 tu akihutubia katika sherehe za miaka 59 ya uhuru wa Malawi, huku akisisitiza umuhimu wa kuendeleza kushughulikia kero za biashara kati ya nchi hiyo ya Tanzania na
9.
Na Malawi.
Malawi.
Unajua ukitizama hii Zambia, Malawi, zote hizi ni nchi ambazo ziko katika jumuiya za nchi za Afrika ya SADC,
Safi.
Okay.
za kusini mwa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo kuna, kama nilivyosema, kuna ajenda zao wanazipanga wao kama jumuiya kwamba sisi tukitoka hapa kwenye hichi kikao tunataka nchi zetu ziwe 1, 2, 3. Kwa hiyo miongoni mwa hiyo ni biashara, na ukiangalia Tanzania inaendelea bado kuwa na uhusiano mzuri wa kidiplomasia na Malawi. Unakumbuka kipindi kile wakati tuna tatizo la Lake Nyasa kule ilileta kidogo matatizo, lakini Tanzania ikaenda ikapeleka msaada wa chakula.
Yeah. Ile matatizo. Okay.
Yaani kwa hiyo tunaendelea ni ndugu zetu,
Ndugu zetu wale, yani kiufupi ni ndugu zetu.
Wale hatuwezi kuita mashemeji lakini, si ndivyo?
tunashirikiana nao, na mwisho wa siku
Wale
Kama ndugu zetu wengine hao.
sasa hivi kwenye swala la biashara.
hatuwezi kuita mashemeji.
Wale hatuwezi kuita mashemeji, eh? Okay, lakini katika vitu ambavyo tukitoka huko moja kwa moja katika vitu ambavyo tutajivunia hasa endapo ukaribu wetu sisi na hawa Malawi ni ule panya ambao watakayeletwa kwa Abdul Mkenge, sababu nasikia kule panya ni chakula kwao. Ni vizuri kabisa.
Na
Labda tumwagize David Felicia atuletee jamani
Tutoke huko
tayari yuko mjini David.
vitu Malawi. Yuko mjini?
David ameshawasili.
Tangu jana usiku.
Yuko mjini. Basi tutoke huko, tunaiacha gazeti la Mwananchi, twende moja kwa moja gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa nawaomba tuwe makini kidogo, Tuwe makini,
Sawa.
Sana.
tuwe makini kidogo katika hii habari ambayo tunaisoma, au
Tuko makini.
Ehe.
sivyo? Kaka ashtakiwa kubaka dada yake
Ehe.
kwa miaka 5. Mwamba alikuwa anabaka tu.
Yaani miaka 5 kashtakiwa hiyo miaka 5.
Kaka ashtakiwa kubaka dada yake kwa miaka 5.
Kubaka sina kwa mara moja.
Miaka 5
Huyo alikuwa. Sasa
Kubaka miaka
anabaka.
huyo alikuwa anabaka, huyo alikuwa mkewe.
5.
Nisikilize, asomewa shtaka lingine la kumwambukiza VVU
Ehe. Jamani, miaka 5 unabaka.
Huyo bwana alipata
kwa makusudi.
Hiyo hali
Yaani sio kwa bahati mbaya VVU,
Sasa hamna.
ni kaka na dada.
kwa makusudi.
Hapo hamna ubakaji.
Yaani kaka kambaka mdogo wake kwa makusudi na ana
Hapo kuna ndoa.
Kwa miaka 5.
VVU miaka 5.
Upuju.
Ni kweli.
Hapo hamna ubakaji.
Au bwana huyo dada naye atafutwe aeleze vizuri bwana.
Kwa kweli.
Mtu anaweza kaweka katika hali ya kufanya kutishwa.
Hapana, Leila, miaka 5 hivi unajua sio ni
Miaka 5 leo anatishwa.
Miaka
miezi. Miaka 5.
Yaani huyo kama Panadol asubuhi, mchana, jioni, ukitaka tu muda wote.
Unabaka hivi kweli
Ujue kama ni mtoto.
Mimi ninavyojua
sidhani kama inaingia akilini.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kama ni mtoto mdogo mwenye umri mdogo ametishiwa, mimi ukisema labda nitakuua, nitakunyonga, anaweza hata miaka 5, hata miaka 10 akaja kusema ashakuwa mtu mzima.
ndio kwa miaka 5.
Kuna historia zinatokeaga hapa pata Tanzania, mtu anafika miaka 30, 40 unakuja kusema mimi zamani nilikuwa na bakwa labda na babu au sijui na baba.
Kwa hiyo na yeye amekuwa ameshauzoea.
Sio anazoea, anakuwa manipulated, yani akili
Ila
Hapana bwana, hapana.
yake inakuwa bado haiwezi
hivi unajua miaka 5 ni mingi sana Leila.
wasiwasi.
Yaani mtu kumuingilia pasipo ridhaa yake kwa muda miaka 5.
Basi wewe haya,
Mimi na
Tuangalie ni umri gani huyo mtu alikuwa anaingiliwa.
uendi kwa ndugu zako, Ana miaka
Ukuje tuambie huyo dada
Inasema
mingi
yako
hivi, hili
na miaka 17.
dada.
tukio, nisikilizeni, hili tukio limetokea Geita.
labda alifurahia.
Umeelewa?
Deogratias William mwenye umri wa miaka 43,
43.
Eh.
mwenyewe mkazi wa mtaa wa Mombasa Raha, kata ya Butundwe, amesomewa maelezo ya awali katika mashtaka yanayomkabili
Eh. Eh. Mm.
ya kubaka na kumwambukiza virusi vya ukimwi VVU kwa makusudi mdogo wake.
Mm. Mm.
Ushafahamu, msichana mwenye umri wa miaka 17.
17.
17. Si unaona?
17.
17 bado hata mwenyewe kiserikali ni mdogo, bado anakuwa anapaswa
Ni mdogo. Ni mdogo kwa sababu hata kama angekuwa
Sawa.
kuoga.
anakuja chumbani mkenge anamfuata, bado anataka yeye mtoto.
Eh. 17.
Upuju sawa. Kiserikali ni mdogo.
Eh. Hata kijamii.
Kidini.
Hapana, bado ni mdogo.
Ukishaweka kidini tumetoka.
Lakini mimi nafikiri watoto wetu wa sasa hivi,
Subiri.
Mm.
binti mwenye umri wa miaka 17 anajitambua, anajua lipi zuri, anajua lipi
Kazi inafanyika
Kule
baya.
vizuri, mtu ana miaka 17 kazi inafanyika vizuri bwana.
Geita. Sio kweli,
Leila,
Tuacheni siasa hapa
sio
Leila, Leila,
bwana.
kweli, sio kweli.
toa siasa, turudi kwenye hali tu ya kawaida, hali ya kibinadamu.
Eh.
Miaka 17.
Mabinti wa sasa hivi, binti
Ah.
Huwezi kujua alikuwa na mm.
mwenye umri wa miaka 17 tayari anajua lipi baya, lipi zuri.
Mm. Sio wote. Sasa sio wote.
Ah bwana wewe.
Sasa miaka 5,
Usichukue kundi zima, inawezekana ni
Miaka 17. 17 hadi ana mtoto huyu.
17 ni mkubwa eh. Kuna mabinti mpaka umri wa miaka 16
Basi.
Na mwamba amekosa zamana.
wana watoto.
Na mwamba amekosa zamana.
Mwamba amekosa dhamana. Mimi nafikiri kwamba labda kuwe kuna kanuni fulani hivi ambazo muda mwingine zinaonyesha kwamba kitendo hichi ambacho mtu labda anafanya.
na huo ni unyama alofanya. Mm.
Unajua muda mwingine kuna watu wengine kama kuna kesi ambayo nishawahi kusikia. Unajua hata marehemu mheshimiwa wetu hayati Magufuli alisemaga kuhusu issue ya mimba.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Wasichana endapo wanafunzi wakiwa wanapata mimba, sasa hivi wote
Eh.
Ndani.
wanashtakiwa. Kwa sababu inafika muda msichana anajilegeza kwa sababu
Ndio. Eh.
Ana
anajua yeye ni chini umri wa miaka 18. Kwa muda mwingine kuwa kuna hali fulani hivi
17, 18.
17 anashika ujauzito ujue.
ya kwa nanili. Naam. Hebu tuliache hilo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuachane na huyu mwamba.
Wewe unasema 17 mdogo. Basi karudia kweli.
Mwamba lazima ukose dhamana. Una utu na utulivu. Hebu twende katika habari Leo. Hapa tunaona habari ambayo inajirudia ya mama jana alipokuwa kule nchini Malawi.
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 Tanzania na Malawi kukuza ushirikiano. Samia amesema haitakwaza maendeleo ya uchumi wao, ahidi changamoto zote za biashara kutatuliwa. Yaani katika namna ambayo wanataka kuweza kukuza uchumi wa nchi fulani hivi ambazo ziko jirani.
Uchumi.
Na tuelekee katika gazeti amini hapa hapa bado tuko Habari Leo.
Mm.
Kuna habari nyingine inasema kwamba wapinzani wa msifu Samia, Wizara ya Mipango.
Mm. Mm.
Umeelewa hii?
Alulululu, demokrasia.
Wapinzani.
Demokrasia nadhani itakuwa ni ile teuzi ambayo aliifanya kwa ngazi
Mm.
Okay.
ya mawaziri. Tunaona alimchagua Mheshimiwa Kitila kama mbunge wa Ubungo.
Okay. Kitila Mpungo.
Kitila Mkumbo kaka.
Mm.
Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa Ubungo.
Nadhani sasa wapinzani wameanza kumuelewa mama taratibu taratibu.
Kwa tiketi. Mm.
Na okay. Sawa sawa. Hiyo ni kutaka habari zaidi utalipata kupitia gazeti la Habari Leo ili hapa. Tunaliacha hapa tuje moja kwa moja katika gazeti la Mwana Spoti. Tumeingia sasa katika michezo. Hapa kuna namuona Gamondi na Mayele.
Mm.
Mastaa wapya kutambulishwa kishua. Sasa Mayele naye atakuwepo?
Mm. Eh.
Sijui.
Si ndio maana kawekwa hapo picha yake.
Hivi kwa nini hajaenda Malawi?
Si likizo.
Kwa sababu ametumika sana eh?
Mechi ya mwisho alicheza Mayele, tulikuwa Morogoro.
Morogoro.
Siku kama leo Ijumaa alipata
Okay.
Ana injury ya miguu.
injury.
Okay.
Ah, okay.
Okay.
Kwenye ile wapi?
Wape tabasamu.
Gamondi atua na faili zito. Yaani Gamondi amekuja na faili lake hivi.
Na faili lake. Ana
Mm.
Zito limeshiba.
mikwala.
Mm.
Alafu nimesikia mkunga Gamondi atatua nchini Ijumaa.
Ijumaa ipi sasa?
Leo.
Atawasili. Nadhani ni
Leo.
Ijumaa leo.
leo.
Eh.
Okay.
Ah, imetaja tu Ijumaa.
Sasa katika kuwasili kwake ndo atakuja na faili lake.
Mm. Mm.
Kwa
Okay.
Zito.
tutegemee kuona faili na kitu gani ndani mkunga hapo.
Mm.
Yanga ya izima Simba Doto Cup. Simba Doto Cup ndo nini?
Doto Cup.
Hii hapa. Yanga ya izima Simba Doto Cup.
Hii ndio kwanza nimeona leo.
Cup.
Oh, no. Uzuri wa taarifa za namna hiyo unapaswa kuingia ndani.
Kuingia ndani Watazipata kwa undani kabisa katika gazeti la Mwananchi.
Eh.
Kuna habari nyingine hapa inasema kwamba hivi wapo kweli?
Kina nani?
Kina nani hao?
Simba, malizia hapa, naona Simba imefanyaje hapa?
Hii hapa watu wanauliza hivi wapo kweli?
Eh.
Inasema kwamba Simba yaanza kunoga, Robertinho kicheko, nizamu ya Aubin, kipa Brazil, timu kusepa Jumanne.
Eh. Kikubwa.
Ya mnyama anaondoka Jumanne.
Kusema.
Okay.
Wanaondoka Jumanne wanaenda kwa kina Ottoman
Okay.
Uturuki.
nchini Uturuki kwenda kuweka kambi ya
Uturuki. Kambi yao,
Kambi.
maandalizi kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, kwa sababu mkononi mwao na mashindano manne.
sawa, ya maandalizi.
Wana Champions League, wana NBC, wana Azam Sports Federation, pia wana Mapinduzi. Kwa hiyo ni makombe ambayo wanaenda kujiandaa nayo, na tunajua Upuju mnyama na misimu miwili sasa hivi hajashinda kombe lolote. Maana nakumbuka mara mwisho alishinda kombe la Mapinduzi, na ndio kombe la kwanza na la mwisho la Ahmed Ally tangu amejiunga na Simba.
Lolote. Mapinduzi ya. Na la mwisho.
Kutokea hapo amekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Sawa, msimu uliopita walicheza robo finali ya klabu bingwa Afrika, lakini hauwezi kukaunti kama mafanikio. Tofauti labda na wenzao upande wa pili wa Yanga ambao walicheza finali ya kombe la shirikisho Afrika, wakacheza finali ya Azam Sports Federation wakachukua, wakacheza wakawa mabingwa NBC Premier League.
Wa ligi kuu.
Kwa hiyo wapo katika kujitafuta.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Sawa sawa. La tutoke hapo tuachane na gazeti la Mwanaspoti kama unavyoliona ili hapa. Ukitaka habari zaidi lipitie gazeti lako utaweza kupata taarifa nyingi na nyingi na nyingi. Tunamaliza na gazeti la mwisho la Champion kama unavyoliona. Kuna habari picha hapo ya Mayele kama unavyomuona amekuwa gumzo sasa hivi.
Ana trend
Fiston amekuwa gumzo sasa hivi, haieleweki. Yuko kulia,
Ana jezi mpya hapa naona
au kushoto.
yuko kushoto.
kaishika hivi.
Yuko kulia au yuko
Au kushoto.
Yuko kulia.
kushoto, haieleweki. Inasema kwamba tamko zito, Mayele afunguka hatima yake Yanga.
Ehe. Mayele
Ah, kafunguka.
Afunguka hatima yake Yanga.
afunguka hatima yake na miongoni
Yanga.
Je, yaliyomo yamo?
mwa
Tunasubiri kikao cha mwisho ambacho mwenyewe amekisema.
Aka kikao cha mwisho
Amesema wamekuwa na mfululizo wa vikao kwa ajili ya kutazama hatima yake ipoje, lakini mimi sijui, ila kuna 60% ya Mayele kuondoka, 40 ya kubakia.
Ya kubaki.
Na Jumatatu ndo kikao kenyewe. Na nimeona nasema jana alikuwa anafanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari na nimesikia bwana yeye Mayele anakuambia Tanzania akaja kutafuta pesa.
No, okay. Okay.
Kwa hiyo yeye anaangalia kwenye maslahi.
Okay.
Pesa ndio imemleta hapa. Na pesa
Ah, sijaelewa. Hiyo unasema kwamba Tanzania kaja kutafuta pesa. Sio kwamba labda yeye anatafuta pesa, ni Tanzania. Maana yake akitoka
Yani
Hapana,
Yanga
yeye katoka huko kaja hapa kutafuta hela.
katoka huko Kongo kuja hapa kutafuta pesa.
Okay, okay. Maana kidogo kama umenitia kakasi, yani kwamba Tanzania kaja kutafuta pesa, yani kwamba anaweza akashifti kutoka kulia labda kwenda kushoto, ndio nikawa nimeelewa hivyo. Anasema kwamba kocha Mrundi kwa Onana Simba imelamba dume. Simba imelamba dume.
Imelamba dume. Kocha Mrundi.
Kocha Mrundi.
Unajua ukitazama Upuju, mchezaji wa mwisho kutamba kutokea ligi ya Rwanda sikumbuki ni nani, ila kitu pekee ambacho nakumbuka wachezaji wengi wa mwisho kutoka ligi ya Rwanda kuja kucheza kwetu ni Felia.
Okay.
Inaanzia kwa Sapong, kama unakumbuka, inakuja kwa Isa Bigirimana.
Yeah. Bigirimana. Yeah.
Inaanzia kwa mtu mwingine alikuwa kuna Isa Bigirimana, alafu kuna winga mwingine alikuwa anaweza kushoto yule.
Yule
Naye ni Felia.
yeah.
Hatujui Onana amekuja na kitu gani.
Yeah, okay.
Amekuja kama star katika ligi aliyotoka. Na ni star kweli, goli 16, sio assist 13. Ni wasifu mzuri na pia ni raia Kameruni. Hajaja kama labda kuku aliyekatwa kichwa ambaye labda ana nini, hana uelekeo.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa kumalizia kabisa Mkunga, klabu ya Simba na Azam inaonekanika kwamba wanafanya usajili mkubwa sana, lakini naona wamewekeza sana kwenye benchi la ufundi. Tunaona yule kocha wa makipa ambaye ametoka Azam ameshifti, Kadena ameenda Simba.
Kadena.
Simba.
Na tunaona Simba mwaka jana waliweza kumsajili yule kocha wa viungo ambaye alidumu almost na sidhani kama ni mwaka, ni miezi 6. Unaelewa? Wamekuja wamepiga chini, wamemleta mtu mwingine. Unahisi labda hii inaweza ikasaidia?
Kwanza mimi nilichokiona 90% kama sio 100 ya watu wote ambao wameingia Simba katika eneo la benchi la ufundi ni pendekezo la mwalimu Robertinho moja kwa moja, kwa sababu tazama, baada ya jana kuna baadhi ya makocha wale kuteuliwa, zikawa zimekuja picha za Robertinho akiwa na hao makocha katika sehemu tofauti tofauti, kuona kuna bondi baina yao.
Kwa ufupi tu. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwalimu bwana, ili mimi nifanye vizuri hapa, nataka timu yangu anapaswa kuwepo Leila.
Sawa sawa.
Kwa Leila anatakiwa atafute popote alipo aje.
Okay.
Hapa katika kitengo cha mambo ya physio, Upuju, kuna sehemu leo kuwa na Upuju Ukafanikiwa katika hili. Kwa mtafuteni huyu mtu.
Kazi nzuri. Kama Nabi sasa hivi anavyomtaka yule nani anaitwa Helmi.
Helmi.
Kama anavyomtaka.
Kwa ni watu ambao hawajakutana barabarani.
Sawa sawa.
Kuna sehemu waliokutana na kuna kitu wakawahi kufanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninaposema bwana mimi namtaka Dembe, namtaka Dembe kwa sababu najua Dembe akija atafanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Nitakuwa comfortable, nishafanya naye kazi.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nafikiri kwamba yote ya kimichezo hasa tutayapata katika kipindi cha Zilizojiri. Leo hii utapata kufahamu yapi hasa ya kimichezo ambayo tutaweza kuyazungumzia. Mimi niweze kuwashukuru sana wale wote ambao walikuwa wako na sisi hapo kuweza kutazama meza ya magazeti ya asubuhi ya leo, siku ya Sabasaba kitaifa. Siku ya Sabasaba pale maonyesho Sabasaba, ukienda utaangalia simba, wanyama mbalimbali, ndio.
Ni sikukuu ya kitaifa lakini maonyesho ya kimataifa.
Okay. Ya kimataifa, kwa sababu wafanyabiashara wengi sana kutoka katika mataifa mbalimbali wako pale katika
Wanakutana pale.
Yeah.
siku ya Sabasaba. Mimi naitwa Ali Upuju, nilikuwa na mkunga Mzaramu huyu ambaye aliweki wa Mtwara, ni Mzaramu wa Mtwara wewe?
Wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Vile vile tuko na Msudani hapa ambaye leo hii hataondoka, hatorudi Sudani. Tutakuwa naye hapa akimaliza mafunzo yake. Tutakuwa naye Kiswahili kashaanza kukijua. Binti Kigoli, mrembo wa Manara TV.
Yes.
Mkunga, kwa dakika chache tu wadhamini wetu, hebu tuweze kuwashukuru.
Tuna K4S Security, watu wanahusika na masuala ya ulinzi, lakini pia tuna GSM wanahusika katika masuala ya mavazi, masuala ya vyombo vya ndani, vitanda, sijui na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni watu ambao wametushika mkono na tuko nao.
Basi si hatuna la ziada, kikubwa tuseme maasalam, fi amanillah. Biriani leo. Bye bye.